Leo asubuhi saa 2 kasorobo, wakati ndege hiyo inajiandaa kuruka, ilikuwa imesharuka kuelekea kwenye viwanja vyetu ambavyo viko ndani ya hifadhi ya Serengeti kwenye kiwanja kinaitwa Gurumeti. Kwa hiyo mara baada ya kuruka tu pilot amekwenda juu kidogo, alikuwa anakata kona kwenda kushoto, basi ndege ghafla ikageuka, tairi zikawa juu, mgongo chini. Kwa hiyo ikaanguka, ikaangukia kwenye paa la choo cha uwanja wa ndege pale Soronera. Mara baada ya kuanguka ndio imesababisha vifo vya mapilot wote wawili.
Sababu zinaelezwa kuwa ni nini za ndege hiyo kuanguka?
Bado hatujajua, ndio wataalamu wameingia sasa hivi wa viwanja vya ndege na kutoka Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo wanaendelea kufanya uchunguzi kuanzia leo, wamesema watafanya kwa siku 2 au 3 ndio watatoa majibu.
Watu wangapi walikuwemo katika ndege hiyo?
Kulikuwa na marubani wawili, mmoja anaitwa Nelson Venance Mabeyo, mtoto wa mkuu wetu wa majeshi, na mwingine anaitwa Venance Olotu. Hao ndio walikuwa kwenye ndege.
Vipi kuhusu taratibu za mazishi ya miili ya marubani hao?
Na hivyo nilivyokuambia, mwili wa mtoto wa mkuu wa majeshi tumeshausafirisha kwenda Dar es Salaam, na yule ndugu mwingine marehemu Olotu tumeusafirisha, umechukua kwa ndege kwenda Arusha. Hatuna kingine, tumepata tu pigo kubwa. Tunampa pole sana mkuu wetu wa majeshi kwa kuondokewa na kijana wake, lakini vile vile tunawapa pole familia ya ndugu Olotu kwa kuondokewa na kijana wao.